Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club akiwa ugenini dhidi ya Mbeya City katika dimba la Sokoine. Mchezo ulizungumzwa kuwa pengine huenda ukawa mgumu, lakini kweli bwana, jambo ambalo tumekuja kuliona vuta ni kuvute, Simba Sports akiibuka na ushindi wa goli moja ukiwa ni ushindi mwembamba. Tuko na Isaya Maepo aeleze kile ambacho amekiona. Aliwapa zamana Mbeya City lakini wamemwangusha. Sasa bado shughuli ni mpevu kwa kile ambacho kinaendelea kwenye msimamo wa ligi. Simba Sponga yupo juu kabisa kwenye msimamo kule akiongoza, baridi ni kali. Isaya bwana, mchezo umeutazama, tuambie yale uliyotarajia yametokea?
Hayajatokea ndugu yangu. Ina maana bwana, mpira ni mchezo wa dakika 90. Tulichokiona vijana tumewapa nafasi lakini wameshindwa kuzitumia. Maana tumewapa zamana wameshindwa, wametuangusha. Kwa sababu zamana bana wameshindwa kabisa. Hatuna cha kuongea tena bana. Sisi tunajipanga na mechi zetu.
Watu wanasema bana, zamana unatakiwa ujipe wewe mwenyewe. Wewe kwa nini umpe zamana Mbeya City mzee wangu?
Ina maana tulikuwa tunajipa kwa sababu ile Mbeya City ni timu ngumu. Mbeya City ni timu ngumu, lakini tumeipa zamana imeshindwa kutusaidia. Sasa tunajipanga sisi wenyewe. Ina maana zamana tunatafuta sisi wenyewe kwenye mechi yetu sisi wenyewe sasa.
Elie Mpanzu Kibisawala anakuja kuvunja burudani yako, ile furaha yako anakuja kuikata.
I say sina hata cha kuongea zaidi kwa sababu ndio patupatu goli lenyewe umeliona. Ndio maana Mpanzu kashangilia kinoma, ina maana kutegemea kabisa kwamba atakachokipata kule kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu zaidi.
Vipi kiwango cha Mpanzu? Simba anaanza, Yanga Afrika anaanza.
Yani yule kwetu pale hapana. Hapana pale Yanga Afrika ana namba pale. Atacheza namba ya nani ndugu mwandishi? Niambie atacheza namba ya nani Mpanzu pale? Wewe mwenyewe unaijua Yanga anacheza namba ya nani? Niambie wewe mwandishi. Labda namba ya Buba.
Wewe Buba na Mpanzu nani bora?
Eh?
Na Buba na Mpanzu nani bora?
Mwandishi hapo unanichokonoa bwana. Siwezi kuongea chochote mwandishi. Hapo wewe mwenyewe unajua.
Mpanzu anaanza mzee.
Hapo sina majibu. Hapo nakwambia no comment. Siwezi nikajibu chochote hapo. Ndugu mwandishi wewe mwenyewe unajua.
Elie Mpanzu Kibisawala mzee wangu. Yanga tunamuweka pale.
Yanga tumuweke pale.
Kwa tunamweka Simba.
Hiyo tunamweka Simba, abaki kuwa Simba tu. Kwa sababu kwetu pale hawezi. Kwetu pale atacheza nafasi ya nani? Ndio wewe mwandishi nakuuliza, pale atacheza nafasi ya nani?
Mimi nikiwa
Ukiwa kocha sasa.
Nikipewa Mpanzu nimweke kwenye kikosi chenu cha Yanga.
Atachukua nafasi ya nani?
Mpanzu namuweka.
Tunaongea first 11 ya Yanga. Atakaa nafasi ya atakaa namba, atacheza nafasi ya nani?
Ya Buba jamani.
Sasa hapo no comment. Mwandishi no comment hapo. Hapo siongee chochote hapo.
Siongee chochote.
Hapo wewe mwenyewe unajua hapo nani.
Wako juu ya msimamo sasa Simba Sports.
Wanakaa kama status. Kama status ina maana mida kama hii, kesho mida kama hii. Ndugu mwandishi, yatarudi vile vile muda kama huu kama status.
Bado mbungi ndo kwanza inaanza.
Yaani baada ya mechi ya Yanga ya kesho ndio tutajua kwamba amekaa status au ataendelea kukaa pale baridi, juu ya baridi pale. Kabisa.
Kesho huko na Fountain Gate mzee wangu ugenini.
Sawa, najua kwamba ni mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu ni wanaume 11 na wale tunakwenda nao wanaume 11, lakini timu iliyojiandaa vizuri ndio kesho ataibuka na ushindi, kwa sababu bila kushinda imana ubingwa tunapoteza. Timu yetu imejipanga kwa sababu ya kutafuta ubingwa, na ubingwa lazima kesho tushinde. Unaona mwenzetu mnyama yuko pale juu anakula baridi.
Anakula baridi.
Anakula baridi pale juu, kuna baridi kinoma, anatetemeka hivi. Sasa lazima inapofika saa 12, saa 1 ya kesho au ametoka pale, asizoee baridi. Akizoea baridi atatoka pale, atakuwa amelionja baridi. Unajua baridi lenyewe kalipata Mbeya. Kaza kulipata Mbeya na saizi kaenda juu kakaa pale. Ina maana hii baridi mwisho saa 12 ya kesho.
Inakuuma sana.
Haya, lazima niume. Wewe ina maana hata kama ungekuwa mwandishi lazima ikuume, kwa sababu mtu anayemwombea yani adui yako muombee njaa. Yaani muombee njaa kweli. Na mimi inaniuma kweli.
Wao wanapofanikiwa lazima uumie.
Yeye anafanikiwa lazima niumie, ndio maana mimi najitahidi, ananipa nguvu. Ananipa nguvu mimi ya kujiamini mimi. Ili na mimi kesho nifanye vizuri kama alivyofanya yeye, na kila mtu ashinde zake. Ina maana kila mtu ashinde zake, kila mtu akishinda zake, ina maana kutakuwa mechi, ina maana yeye kabakiza mechi tatu na mimi nikicheza kesho mechi tatu. Kila mtu ashinde zake. Alafu baada ya mechi, baada ya mechi zote nne kuisha, tutaulizana bingwa nani na nani aliyechangia ubingwa.
Simba zimebaki mechi zake tatu, mechi yake alishashinda, sasa nakutazama wewe, pressure kubwa.
Yaani kweli mimi nimebakiza mechi 4, yeye ana mechi 3. Ina maana mechi ninayocheza mimi kesho ndio itakuwa mechi nabakiza mechi 3. Ina maana mechi zangu zote lazima nishinde zangu zote, kwa sababu kama unahitaji ubingwa lazima ushinde zote.
Pressure vipi?
Mimi sina pressure. Mimi sina pressure kwa sababu ninachohitaji mimi ni kutetea ubingwa wangu. Sasa pressure naitoa wapi? Alafu mimi pressure naitoa wapi nikicheza kesho naongoza pointi 2?
Kwa hiyo acha ashinde.
Aya, mwacha ashinde na kila mtu ashinde, na mimi ninachomwombea ashinde zilizobaki. Aendelee kushinda tu na mimi niendelee kushinda. Maana ninavyoendelea kushinda, yeye anavyoendelea kushinda, bingwa tutajua ni nani mwisho wa ligi. Ndugu mwandishi.
Fire kuelekea kwenye mchezo wenu wa Azam FC ambao ndo mmepanga kuondoka. Shamla shamla ziko vipi na unawaambia vipi mashabiki wenzio wa Yanga Afrika?
Kama mimi kwa majina ni ISAYA Epo ambaye ni mwanachama wa Yanga on Fire kupitia tawi bora sana hapa Tanzania. Tumeandaa safari yetu ya kuelekea Mwanza. Safari yetu itaanza tarehe 19, ina maana tarehe 19 saa 6 usiku tunaondoka kwenda Mwanza kupitia tawi bora la Yanga on Fire. Yanga on Fire, moto wa kuotea mbali. Mashabiki na wanachama wa Yanga, kama unataka kusafiri na tawi bora, karibuni usafiri na Yanga on Fire. Yanga on Fire, moto wa kuotea mbali. Utapata burudani zote, utakunywa, utafurahi. Yaani sisi tunaposafiri hatuna show ndogo. Yaani ile kama tour. Yanga on Fire, wewe mwenyewe mwandishi unaijua. Safiri nayo siku moja, alafu utakuja kuielezea wewe Yanga on Fire ni tawi la aina gani.
Sio safiri alafu mnarudi na huzuni tena huko.
Sasa kwenye mpira kuna matokeo, yani matokeo hayo tunayokwenda kule Mwanza na Azam ni tokeo moja. Ni tokeo moja tu. Yaani ukipigwa umetoka. Kuna msemo mwingine anakuambia knockout. Yaani ukishapigwa kwa heri. Ila hakuna cha kusema si point si nini si nini si nini. Yaani ukishafungwa umeondoka. Yaani lazima ujipange ujue kabisa kama unacheza finali. Ina maana ukipigwa umeondoka. Hamna kujitetea. Tunachohitaji sisi ni mechi kushinda. Hakuna maelezo mengine.
Umekiona kikosi cha Simba Sports? Waambie wachezaji wako wa Yanga Afrika kuelekea kwenye michezo yao.
Kikosi chao nakiona wana saa hizi.
Zungumze na kina Pacome Zouzoua, waambie wakina Maxi Mpia Nzengeli kuelekea kwenye michezo yao, moto ambao wanaonyesha Simba.
Naiona wanakuja kuja wamejipata. Tuache unafiki. Maana unajua kitu kizuri lazima na wewe ukisifie kidogo. Sio kwamba tunaongea tu nini, lakini nao wanaonyesha na kweli wanajituma, tunaona kabisa nao kidogo wanakuja sasa. Wanakuja ule moto wa Yanga. Moto wa Yanga, yani wanakuja. Ila ni wazuri lakini bado hawajafikia ubora wa Yanga. Yaani usawa, kikosi ni kizuri, tunaona kweli wanajituma, wanatafuta matokeo, lakini bado hawajafika ule ubora wa Yanga yenyewe. We Yanga sawa wanakuja, lakini ubora hawajafika. Bado kwenye ubora wa Yanga. Sawa ni wazuri, lakini
magoli machache ama?
Sio magoli machache. Yaani tunaangalia, unaona ile Yanga hii. Sio kwamba imeshuka. Ina maana kiwango cha kwanza, kiwango cha Yanga ni bora zaidi. Ndio maana unavyoona kwamba Simba inacheza sio nini, imefikia level ya Yanga. Sio kwamba Yanga mbovu. Ila Simba ndio amefika ubora wa Yanga.
Kwa watu wajikaze.
Watu wajikaze. Sio kwamba mtu anakuambia Yanga sio, imekwambia Yanga sio mbovu, ila ubora wa Simba umeongezeka kidogo, umekuja kama refu ya nani? Refu ya Yanga.
Shukrani sana bwana ISAYA.
Pamoja sana mwamba.